Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kunasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni majira ya saa 6 hivi kuelekea saa 7 Afrika ya Kati, saa 7 kuelekea saa 8 Afrika ya Mashariki. Ni kwamba vita ambayo iko nazidi kuendelea ndani ya mji wa Goma inaleta madhara makubwa kwa wakaaji wa mji wa Goma. Vita hiyo ambayo inasababishwa na magaidi wa M23 na kuweza kuingia ndani ya mji wa Goma kumefanya kuonekana kwa silaha ambazo ziko incontrôlées, donc armes sans contrôle, marisasi, magrenedi zinaokotwa ovyo ovyo ndani ya mji wa Goma, kitu ambacho kinaweza kuleta insécurité kuzidi kuwa kubwa muvile ya Goma. Lakini kitu ambacho nataka nionyeshe opinion ni nini, vile ya Goma answa yote haiko sous contrôle ya M23. Ili swala hapa tuelewane kwanza, sawa, tukubaliane vizuri. Vile ya Goma haiko chini ya M23 yote entièrement, no. Na kama M23 itaingia haita faire face na FARDC, megisi bashafika mu ile maeneo pale, batakuwa na mitingi yenye bata iko organisé kwa à partir ya Nations Unies. Ile mitingi watazungumza malalamiko yao, nini ambacho wanataka. Et d'ailleurs haiko M23 ndio yenye iko pale, tuko na RDF, tuko na UPDF, tuko na Sudanese na Kenya iko pale na nchi zingine. Kwa hiyo tuko tuna faire face na nchi zingine zenye zilikuja kuvamia RDC. Kitu kingine ni kwamba ujumbe kutoka kwa William Ruto, rais wa Kenya. William Ruto anataka kuweza kuzungumza haraka iwezekanavyo kuanzia kesho kati ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na rais wa Rwanda Paul Kagame. Ruto anasema kwamba nilimpigia Felix Tshisekedi simu nikamwambia tufanye chini juu tukutane tuweze kuzungumza juu ya hii hali ambayo iko inaendelea huko nchini mwako. Pia nikampigia Paul Kagame na wote wawili wamekubali kwamba tutakutana kwa ajili ya kuweza kuzungumza. So itakuwa ni kwa upande wa East Africa Community. Unajua kwamba Ruto ndiye anachukulia wenyekiti wa East Africa. Kwa hiyo yeye yuko na majukumu ya kuweza kukutanisha Rwanda pamoja na Kinshasa, Kigali pamoja na Kinshasa. Lakini wasiwasi ni kwamba Ruto hawezi akakutanisha Kagame pamoja na Felix. Kwa maana gani? Tunajua bien que Ruto iko upande wa Paul Kagame. Ingelikuwa kidogo Tanzania pale tungeelewa. Lakini kwa Ruto hakuna ambacho angefanya, na ingekuwa pia kama ni Uhuru Kenyatta. Kwa sababu hii process ya Nairobi mwenyewe alianza ni Uhuru Kenyatta. Ruto anamnyang'anya Uhuru Kenyatta ile possibility ya kuwakutanisha Kagame na Felix. Yeye anaichukua, yeye ndo awakutanishe aende kuongea nao. Sasa ataongea nao nini? Eski kweli Ruto atakwenda kuleta solution muhimu matatizo? Hatujui. Kwa hiyo ni swala tu la kusema kwamba tusubirie kwa wakati jinsi uko unaenda, ndio tutajua au juste hii vita inaishia wapi. Hayo na mengine ndio tutakwenda kuyazungumza kwa siku hii ya leo. Pia kuna baadhi ya jumbe ambazo ningekuletea, nitakuletea uweze kuzisikiliza kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Lakini habari nyingi ama message nyingi, audio nyingi ambazo unaweza kuzisikiza nyingi zinakuwa haziendani na reality yenye iko inapitikana ndani ya mji wa Goma. Sisi tupo Goma, tunaielewa Goma, tuko na watu humo Mgoma. Kwa hiyo Goma jinsi iko tunaielewa vizuri sana. Msikuwe intoxiqué na maneno ya mitandao. Watu wanaongea, watu wanapaka, lakini realite ya Goma wanaijua wenyewe watoto wa Goma. Vigilance ni jambo la maana sana ambalo watu wote wanahitajika kuweza kuisimamia kwa ajili ya protection ya pays pamoja na maentité zake zote. So hii ni Baraka1 TV, karibu na mengi na zaidi tutakwenda tutaendelea kulingana na jinsi nyakati iko inasema. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo tunahitajika wote tuungane kwa pamoja kwa nia njema kabisa ya kuweza kusaidia wazalendo ambao wako wanapigana kwa ajili ya ku make sure kwamba adui anafukuzwa. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakay Afrika Kusini, Mohamed Rajab Papi kutoka Afrika Kusini. Papi aliniambia bwana, nasikia kwamba Goma inaanguka.
En tout cas tunasikitika sana, hatukuli. Jamani, watu wangu wote wanapata pressure. Watu wanapata pressure, hawali chakula. Wako na wasiwasi na nchi yao. Nchi inaenda, tuambie kule vitu vinaenda bwana, mambo sio mabaya sana. M23 haba ya contrôler Goma yote. Hii tia mwakili M23 haba ya contrôler Goma yote. So hayo na mengine ndio ambayo tuko tunaendelea kuyazungumza. Namuona Jacques Bahati pia yuko Columbia, Missouri, USA, Dieudonné Butoto kutoka pia Michigan, USA, Kiza Salum kutoka USA pia, Mashaka Ayamba Wito Mwana yuko pia Akron, Ohio. Watenda vile wao bwana. Ono tuemulwana na M23, tu make sure kwamba twawailwanye na vile ya Goma, and that's it. So big up sana for everyone ambako mko mnazidi kuwa pamoja na Baraka1 TV. I see you Elisha from Nairobi, Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, Mustafa Ulude from Sudan, Ilunga Jonathan from Madagascar. So twende sasa wote kwa pamoja nikuletee mambo mengine ya hii saa 10, ya hii saa 9, saa 6 kuelekea saa 7 majira ya Afrika ya Kati. Kitu ya kwanza ambayo nataka niwaambie ni kwamba kaeni sana chonjo na habari za mitandao mbalimbali. Kaeni pia chonjo na ma audio ambazo tuko tunazisikiliza, zinakuja kwamba oh, wamenitumia hivi, wamesema hivi, ça va. Eske ule mwenye anakutumia ile yuko pale sur place? Goma ni kubwa. Unaona? Goma ni kubwa na kuko malinye officiel zenye zikikwambia kwamba hii iko hivi na unaelewa, mpaka hata BBC hata RFI inakwambia ke Goma mpaka saa hizi iko partagé mu deux parties, FARDC huku, M23 huku, biko nasubiria mpango wa Nations Unies ambao uliweza kupangiliwa kwa ajili ya jinsi ya kutuliza vita, watu wasipigane kwa ajili ya kulinda raia. Ushaelewa? Lakini kuna sikia watu wako wanaanza kutia kwa mitandao, wanaanza kuzungumza, oh, Goma tombe, Goma tombe. Avec ile arsenal yote yenye iko pale Goma, hata na wewe pia uko mtu. Avec ile arsenal yote ya FARDC yenye iko pale, ya SADC yenye iko pale, ukiwa unaambia ke Goma ila iko tombe facilement tu hivi, non, c'est pas juste. Ma image zingine zenye mko mnaona za ba M23 biko kuma périphérique aux alentours, pembezoni mwa mji wa Goma, lakini mu centre ville en soi, ku aéroport et tout consort kule iko very very high, very difficult wao kufika. No, this is serious what I'm talking, man. Acheni kuwa involved katika vitu ambavyo vinakuwa haviko na mantiki. Kongomani yoyote kokote ambako anapatikana ndani ya mji wa Goma anatakiwa asimame kwa ajili ya defense ya pays yake na wala sio kwa ajili ya kuwa intoxiqué na kucéder ku manipulation zenye ziko zinafanyika sasa hivi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Unafikiri kama ingekuwa ni serikali nyingine, si kama deja bashafunga mitandao? Eh? Ingelikuwa ni serikali nyingine kama deja bashafunga mitandao juu ya kuwa na tumatuma ma message zenye ziko zina faire panique mu population. Kwa hiyo yote kwa yote ambayo tunatakiwa tuelewe, mji wa Goma hauko tombe mu mikono ya M23 complètement. Hii hapa tukubaliane kwa hilo. Na kuna wale ambao wanakubali na wengine wanakataa. Bo, kama utakataa unakataa, lakini ukweli ndio huu ambao niko nakwambia. Ville ya Goma haiko tombe mu mikono ya M23, ville ya Goma iko protégée na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na MONUSCO wako pale, SADC pia iko pale. Na jumbe zingine ambazo tunaweza kuzitoa kwa raia ni kuwa watulivu, maana kila kitu kinakwenda na wakati wake. M23 hawatakaa ndani ya mji wa Goma, hawatakaa Goma, watapita, watarudi kule ambako walitoka, na hii vita inakwenda kuisha kule kwenye ilianzia. Mzee Laurent Desire Kabila alisema kwamba vita kwenye ilikuya Rwanda ndio itaenda kuishia kule kule Rwanda. Unaona tu ka extrait kidogo kenye wazalendo walifanya kuingia Gisenyi, ilikuwa ni hatari sana.
Kale tu kadogo tu kuingia Gisenyi pale kutrouble na Gisenyi watu kutafutana. Sasa jiulize, ingelikuwa seme wana wako na malengo kabisa ya kusema ki na sie tupige Gisenyi gisi wao wanatufanyia huko, ingekuwa ni hatari. Lakini yote kwa yote, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa wako mkono kwa mkono, bega kwa bega, na wanahakikisha kwamba RDF itarudia, itatoka, na M23 pia itarudia, itatoka, na wananchi wa upande wa mashariki mwa Kongo kote kule kote ambako wanajua kwamba kuko jeshi la M23 wote watatoka na watabakia na ustawi na amani ya kudumu. Haya ni maneno ya Antonio Guterres kutoka Baraza la Umoja wa Mataifa, sekretari wa Nations Unies pamoja na Conseil nzima ya Securite ya Nations Unies. Nchi zote zina condamner Rwanda na ziko contre agression ya Rwanda yenye iko nafanya juu ya nchi ya RDC, na kila mtu analijua hilo. So kwa hiyo point hapo, tujue tu kwamba kama uko na ndugu yako Goma, muulize uko Goma sehemu gani, uko Goma quartier gani, ushaelewa? Ndio wakwambie kwamba mimi niko Goma fasi fulani, najua hiyo fasi iko ngambo ya M23 na hiyo fasi iko ngambo ya FARDC. Kwa hiyo kuko na ni kungali kuna ile kamata ni kukamate, licha kwamba risasi kwa sasa hivi zimetulia azili, kila watu wako wanasikilizia mpangilio wa Umoja wa Mataifa jinsi utakavyofanya mipango yake kwa ajili ya kuweza kumaintain amani na kutokuingiza raia mshimo ya kupoteza maisha kutokana na hii vurugu endapo itajieklate na kuwa kubwa sana kiasi kwamba watu wengi wanaweza kupoteza maisha. Kitu kingine ambacho walifanya magaidi wa M23 wakati wako ngambo ya Borne 12 na 13, maeneo ya Kibati, waliweza kutupa mabomu na haya mabomu yaliangukia ndani ya kambi ya barefugee. Gisi nakwambia hapo kuko zaidi ya 30, 40 ya ba déplacés de guerre benye balikufa na mabombe ya M23. Donc ile iko ni crime contre l'humanité. Ushaelewa? Déplacé mwenye zake mkambi, unaenda kutupa mabomu, unaua raia wasiokuwa na hatia. Hivi zile kambi zote ambazo ziko pembezoni mwa mji wa Goma zote ziko vide zote. Watu walitoka banakwenda kujideplacer fasi nyingine kwenye batapata angalau ka sécurité. Ushaelewa? Kwa hiyo kama M23 walikuja kwa nia ya kukomboa watu, hawawezi kufanya vitendo vya kihalifu ambavyo wako wanafanya na hivyo kuweza kuwatia watu katika wasiwasi wa hali ya juu. Serikali iko inajaribu kuzuia, na kama jinsi iko nazuia ni lengo la kulinda raia wasiendelee kuteseka kutokana na madhila ambayo yatawakuta kutoka kwa magaidi wa M23. Hii ni Baraka1 TV ambayo huko unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kitu kingine pia, Rais wa Kenya William Ruto ameweza kuitisha kikao cha dharura kwa ajili ya ukanda wa Afrika Mashariki, huku akiwataka marais wa Rwanda pamoja na wa Kongo Bwana Paul Kagame na Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuweza kukutana Nairobi, wakae chini kwenye meza moja ya mazungumzo na waweze kuongea kutokana na shida ambayo iko inaendelea. Ruto alisema kwamba niliongea kwa njia ya simu na rais wa Rwanda Paul Kagame na pia nikaongea kwa njia ya simu na Felix, na wote wamekubaliana kwamba tutakutana, tuje tuongee kwa ajili ya krizi yenye iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa swali linakuja, je, kesi ya nyani utampelekea tumbili? Wote tunajua kwamba majeshi vijana mercenaries wa Kenya kupitia serikali ya Kenya wako wanatumika na M23 na wako ndani ya vikosi vya M23, na wote lengo lao ni ile moja tu, kupora mali za Kongo, afu wanakuwa wanazigawanya wao kwa wao kule. Salva Kiir anapata, Ruto naye anapata, kwa sababu wanakuja kujitajirisha kupitia wizi wa mali ambazo wako naziba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kila mtu anafaidika kwa upande wake. Sasa yeye tena ndo leo anasimama kusema kwamba atakuja kusolve hii shida kati ya Kongo na Rwanda. Na swali nyingine ni je, Rwanda kama anasema kwamba hii problemu ya M23 ni ya Wakongole, anaitika aitu kwenda kuongea na rais wa Kongo Felix kule Nairobi, wakati yeye siku zote wanajitoa kwamba wao sio wenye M23. Uone kama biko anafanya kitu na contraire yake. Hebu tuambizane kwanza. Uone kama Rwanda iko nafanya kitu na contraire. Huko anakataa kwamba yeye haiko na M23. Yeye haijui M23. M23 ni Bakongole. Sasa anakwenda kuongea kama nani? Kama ni M23 basi bangetuacha tu nani wakina Bertrand Bisimwa na kina Corneille Nangaa ndo waende. Lakini Paul Kagame ndo anaenda kurepresenter M23, ndo anaenda kurepresenter RDF. Donc hii iko clear na iko wazi kwamba ni yeye Paul Kagame Rwanda ndo mwenye iko na envahir Congo. Kwa hiyo M23 ni sawa tu na kipopi kenye kiko pale, lakini en vrai dire mwenye iko na envahir Congo ni RDF ya Paul Kagame. Kwa hiyo ndo watakwenda kule kwenda kukutana na William Ruto waweze kuzungumza shida zenye zinapelekea nini shida haswa iko inaendelea kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kitu ambacho watu wengi wako wanajiuliza, eske mpaka leo tu hii East Africa Community haijajuaga tu problem yenye iko Mkongo na nini? Eske mpaka sasa hivi serikali ya Kenya haijui kwamba Kongo iko na shida gani? Msemaji wa jeshi wa serikali ya Rwanda anaitwa nani Makolo ya nitakumbuka Makolo hivi jina lake la pili. Huyu mwanadada aliweza kusema juzi kwamba serikali ya Felix Tshisekedi Tshilombo itakiona cha mtema kuni kutokana na kukataa kufuata makubaliano ambayo aliyakuta yapo mezani. Ushaelewa pale? Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo yalikuwa yapo mezani ambayo serikali ya Kongo inatakiwa iweze kuyafuata na iweze kuyatimiza. Sasa endapo serikali ya Kongo itakataa hayo makubaliano, itakuwa haina budi kuingiza majeshi ya Rwanda ili kuja kulazimisha hayo makubaliano. Sasa hayo makubaliano ni makubaliano gani? Haiko tena nyinyi wenye Rwanda jinsi mnasema kimko mna defend ba minorite ambao ni kabila la Watusi. Kwa hiyo tuseme kuna makubaliano mengine haya ambayo tu tunasema ile vita ya tokea 96 ambayo ilikuja na mzee Laurent Desire Kabila huku akishindikizwa na Wanyarwanda pamoja na vibaraka wengine wa wazungu waliokuja kuvamia DRC na hivyo kuondosha utawala wa Mobutu, kitu ambacho kilifanya DRC kuweza kuingia katika vita kubwa, na vita hiyo Wanyarwanda hawakutaka tena kurudi kwao, lakini badala yake wakaanza kudeclare kwamba wanahitajika waweze kuchukua sehemu ndani ya DRC na waendelee kubaki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Moja kati ya makubaliano ambayo waliweza wanayazungumzia ni swala la Rwanda kuweza kuchukua maeneo makubwa upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa nazungumzia mkoa wa Kivu ya Kusini, mkoa wa Kivu ya Kaskazini, Ituri, vyote viweze kuwa chini ya usimamizi wa nchi ya Rwanda. Mifumo yote ya kisiasa yote iweze kusimama kwa upande wa Rwanda. Bi Yolanda Makolo ndio jina yake, msemaji wa jeshi la Rwanda huyu Yolanda Makolo aliweza kuzungumza hivyo na kusema kwamba yote haya yataendelea endapo serikali ya Kongo haitakubali kuzungumza. Sasa tutalazimishwa kuzungumza na adui, tutalazimishwa kuzungumza na gaidi ambaye anatuanvair, kitu ambacho kiko kinatia shida kubwa sana kwa Wakongomani. So tutakwenda kusikiliza huu ujumbe hapa, kisha baadaye ndio tutakuja kumaliza na tusubirie habari zingine za saa 9 ambazo zitakuja pia kupitia Baraka1 TV.
Yeah. Bwana journaliste, sasa Mimi niko najiuliza swali moja, kwa nini tu presida wetu asiangaje tu vita mara moja na Rwanda tu? Kama ni mbaya ikuwe mbaya kote. Kama ni watu kukufa, kukuwa wale wenyewe watakufa na wale wenyewe watapona. Kama ni mbaya ni mbaya, kama moto ikiwaka iwake Kongo iwake Rwanda, tuone basi itakuwaje. Mbona tu wanabakia kimya? Si nafikiria hii njo ilikuwa occasion ya Tshisekedi kuwatake Rwanda na kuingia ndani na kumtoa huyo bwana pale kwa hiyo pouvoir. Vraiment mimi mambo iko nanipita sana kabisa, hata inanipatia stress, inanipatia mawazo sana kabisa ndugu yangu. Sasa na yeye mwenyewe alisemaka akisikiaka tu hata risasi hata bomu moja inaanguka Goma na anaanza kuwatake Rwanda. Kwa nini atekelezi ile masemi yake? Hii njo occasion mzuri ya yeye kuwatake Rwanda, na venye mimi naona hapa vile vile wanamusanctionne mu maetazini sio nini. Vraiment sijui kabisa hivi hii inani vita ya Kongo iko na mchezo gani, sio kama ni mchezo uko ndani, sio kama ni nini. Sasa kwa sisi kuwatake Rwanda kuko shida kweli?
Mzee wangu mimi nakusikiliza, lakini wapi, hatukulala huko, hatukulala. Sitakudanganya, wewe ni mzee wangu, wewe ni mfanyakazi wa umma, hatukulala wallahi, na kuwapia hatukulala na hatuna amani. Hiyo jeshi yote imekuja hapo kwa kweli kabisa, mzee wangu, wanashindwa kupigana nao nje ya Goma, alafu wanachunga paka Rwanda iingie ku troisieme poteau na 12e poteau wanaingia direct live ulimwengu wote unaona. Kwa nini ile UN siwambie hamutaingia Goma? Wanachunga waingie Goma, waibe gisi wameiba tena, hata morgi wamechukua kipindi hicho cha Kabila, wamechukua vitu vyote, yani kurudisha wakaaji nyuma siku zote. Rwanda na wina Rwanda napata mali, wanabomoa maduka ya watu, masimu zimeibiwa maduka, vitu vyote vinakwenda Rwanda, vinapakizwa kwa makamio. Hivi kweli mzee wangu Rajabu, hiyo ni maisha kweli ya binadamu? Akisha aondoke, hamuna chake. Kwanza yeye ndio ameenda kuwachokoza juu ile masantima ya ujinga kutokusoma, ameenda kuwatoa tena Uganda na kuwapeleka Kinshasa. 12 mois beko Kinshasa. Beko loge bale bawili ngoma balikuwa mavatiri mwa delix. Anawaweka anasema batakuwa garde presidentielle yake. Juu amemsaidia baba yake Felix Tshisekedi wa Mulumba. Unaona gisi mambo ilivyo. Hivi Corneille Nangaa ametoa vitu vyote waziwazi. Tshisekedi hakuwa eli. Mwenye amepitaka kipindi hicho ni Martin Fayulu. Unaona vitu gisi vinaleta fuyo. Kila siku wizi ndio kwenye unafikiaka hapa. Pale hawatatoka bila accord, nisikudanganye mzee wangu Rajabu. Hiyo ni ukweli na kuambia Isa. Mimi mdogo sana kwako, lakini hawawezi kutoka pale bila makubaliano fulani. Yeye Tshisekedi amesema hata saini, atasaini. Na bila hivyo wale wa jamaa wameisha kuwa hata Bukavu bimo ndani. Wewe kunaingia matenisi vile. Makalimi kote biko wameisha ingia. Nchi yetu haina suivi mzee wangu. Nchi ya ujinga, nchi ya mawiski, wakishakula wanawake wanaona kama kila kitu ni sawa. Nchi haina control. Si tumefika kwa nchi za watu, tumekuwa tunakamatiwa na watu, najua ni civil. Civil yani mbalabala. Kumbi ni kamanda mkuu. Anavaa nguo chafu ya kuchanika, kumbi anaikaa pale juu ya security ya nchi. Unajiuliza wakati anakufikisha mahakamani, unamwambia kamanda, naomba samahani. Unajitetea ili wakuache. Hii nchi haina suivi. Mzee wangu. Tshisekedi anaumiza watu roho sana, nisikudanganye. Alikuwa na makoro amefanya na wale watu ameficha. Na ile na wale watu wake anaenda na weka weka na weka weka na weka weka. Unaweka mtu minister wa defense, mtu mwenyewe hajui chochote. Hata tetea nchi. Civilian. Si tumeona manchi nyingine anaweka minister wa defense ni military. Ni jeshi. Alafu Kongo nchi ya ujinga. Tshisekedi fuck off.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu. Hii ni Baraka1 TV na uko unasikiza moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto ni kushare na kusubscribe Baraka1 TV, na hivyo utakuwa unapata hizi habari kila wakati kulingana na muda ambao uko unaendelea. Operation Saidia Mzalendo usisahau tu kwamba iko inaendelea, kwa hiyo ungana na B1 TV ili tuweze kuwasaidia wazalendo watokane na shida ambazo wako wanapitia. Mengi na zaidi, tukutane majira ya saa 9 kwa habari zingine. Rajabu Akili Kabonga.